Niambie, wakati unatizama wasanii wetu wa Tanzania, tusiende hata Kenya, Uganda, tusiende kote huko, wasanii wetu wa Tanzania, wewe ni msanii ambaye umekuwa, wengine sisi tunakuwa tunakuona.
Mm. Ndio.
Wakati sisi wasanii tunabadilisha style zetu za kuimba na kuimba kutoka kutumia Western ama kwenda South Africa, wewe kama msanii wa zamani huoni kama sisi tunapoteza asili yetu, originality yetu ya Bongo Flava, tunahamia kwa wengine?
Yeah. Ndio. Ya, unajua hilo ndo tatizo ambalo tunaweza tukasema mziki wa Bongo Flava unaenda mbele, lakini sasa hivi umekuwa unadokoa dokoa, yani tunaipoteza ile identity ya ile Bongo Flava.
Bongo Flava.
Wakati maproducer kama P-Funk Majani, Master J, Enrico walijaribu kutafuta tone, yani kuipata ile radha ambayo inatambulisha sasa mziki wa Tanzania.
Yeah.
Kenya wakatafuta style yao wanaita gang, sisi tukatafuta kwa nini tusipate sasa rap yetu, hip hop yetu ya Tanzania tunahitaji, au mziki wetu ambao wanaoimba wanao rap tunauhitaji.
Yeah.
Kwa hiyo tukapata ile tukatengeneza skeleton, tukapata sasa from the scratch, yani foundation, tukapata sasa mziki wetu
Yeah.
Okay.
Okay.
ambao ulikuwa ukisikiliza sasa nyimbo nyingi ambazo walikuwa zile touch za MJ Records, touch za Bongo Records, touch za Soundcrafters, kipindi kile unapata sound ile ya Bongo Flava na unapata mziki unaoishi.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa kwa sababu ukuaji wa technology kama tunavyosema saizi kuna mwingiliano wa tamaduni tuseme.
Yeah.
Yes.
Kwa hiyo watu wanakimbia sana kwenda kwenye biashara au kama wanavyosema wenyewe kutrend, yani wanataka wawe juu. Kwa hiyo ile inawapoteza kidogo kusearch huu mziki wao. Tanzania tuna makabila mengi sana ambayo unaweza ukachukua traditional moja ukatengeneza ukawa mziki mzuri sana.
Yeah, kabisa. Sasa samani nimekukatisha.
So kama ilivyo Singeli.
Umezungumzia swala la maproducer, sijui P-Funk labda, kwa hata kusema huu wingi wa maproducer wa sasa hivi ndio unasababisha Bongo Flava yetu pia inapotea.
Yes.
Yaani tatizo moja wapo pia ni maproducer kutengeneza ngoma.
No, vizazi vinatakiwa vije kwa sababu wale Wakongo wanafanya na vizazi vije, tunaruhusu vije, lakini hao wanaokuja sasa wanataka kwenda sana magharibi, unajua wanataka kwenda sana unyamwezini bila sawa.
Watajifunza nini na kati kitu hamna?
Tunatakiwa tunani tusikilize kupata labda ile frame ya kitu gani kinachofanyika sasa hivi, kitu gani kina trend kwenye world, lakini tutengeneze cha kwetu sasa ambacho yani kitakuwa sasa, kwa mfano kama Nigerian music tunasikiliza, yani ukisikia tone unajua hawa ni wa Nigeria.
Yes.
Yeah.
Sasa kwa nini sisi tunapoteza Bongo Flava yetu? Kwa hiyo hilo ni tatizo, hilo ni tatizo kidogo ya.
Okay. Sawa. Umegusia kuhusiana na ukuaji wa teknolojia.
Yeah.
And then kuna baadhi ya wasanii ambao ni legendary ambao labda ulikuwa nao kwenye kizazi kile ambacho nyinyi mlikuwa mkiwa hot cake kwa kipindi.
Yeah. Yeah.
Sio kwa maana ya kwamba sasa hivi sio ni hot cake.
Sawa.
Umenielewa? Kwa sababu ndio ilikuwa ni time yenu ile pale.
Yeah, usiogope.
Ngoma nyingi ambazo zilikuwa ziko kwenye upande wa audio pamoja na video, labda sasa hivi kuna generation ambayo ilikuwa inatamani kumjua Inspekta kwa sasa hivi, and then haoni kutokana na platform ambazo za ukuaji wa teknolojia, labda let's say kwenye YouTube, kwenye biography, kwenye nini, wengi hampendi kuweka vitu vyenu kwenye mitandao.
Ndio. Yeah, yani zile biographies ndio. Yeah. Unajua hili swali linaulizwa sana, lakini tunaweka. Kwa mfano sisi wenyewe, sisi kama sisi, ukichukua Gangwa Mob, ina feedback yake, ina documentary kabisa tulitengeneza.
Yeah.
Tulivyokuwa TMK Wanaume Halisi, kuna documentary kabisa ilitengenezwa. Iko kwenye CD pia inapatikana kwenye mitandao.
Yeah, sure. Yeah.
Unaona? Sisi sio wakubwa sana kiasi ambacho tukasema sisi bado tunatengeneza hiyo documentary, bado tunatengeneza zile kumbukumbu. Yaani sio Wakongo kupitiliza kiasi ambacho tunasema sasa sisi tumekosa ile historia yetu, yani watu wakiitafuta waikose.
Yeah.
Yeah.
Na tukichukulia kama kina Marehemu Tupac Shakur, kina Dr. Dre, kina Snoop, mimi ni mdogo kwao.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo wao ndio maana saa hizi watu wameweza kuzisoma stori zao. Kwa hiyo sisi bado tunaandika na bado vitu vipo vinazidi kuzalika, vinaandikwa.
So
Kwa hiyo hakuna upotevu wa hivyo vitu, ni vipo na kuna watu kabisa waandishi ambao wanaandika wanaweka mle kwenye mitandao.
no, nataka kusema kwamba mnaviweka katika mfumo upi? Mfumo wa kibiashara au mnaweka kwa sababu tu watu waje kusoma kwa sababu ya historia?
Ya, vyote viwili vinawezekana.
Kwa mfano, tuzungumzie watu kama kina Whitney Houston, kina Michael Jackson, bado wanaendelea kusifika kutengeneza pesa ingali tayari wako wameshafariki dunia.
Yeah.
Sijui umenielewa. Hizo platform mnazitumia katika mfumo wa kibiashara kwa sasa hivi au mnaweka tu kwa sababu ijulikane kwamba Inspector alikuwepo miaka kadhaa?
Tunaweka kwa ajili kwanza ya kibiashara, utauza online kwa sababu kuna watu bado wanamhitaji Inspector, wanataka kujua Gangwe Mob ilitokea mwaka gani na nini na nini, na kuna baadhi ya nyimbo ambazo mpaka sasa hivi yani zinaishi na zinaendelea kuishi. Kwa hiyo vyote viwili vinawezekana. Kwanza tunaweka mule ili wapate kujua historia zetu tulipoanzia game.
Okay.
La pili pia kwa sababu watu wanauza sasa hivi online, kwa hiyo zinatusaidia kuingiza kipato kwa sababu music ishakwenda kwenye biashara sasa.
Yeah, sure. Yeah.
Unaona eh?
All right.
Kwa hiyo hizo platform zote zina nani.
Okay.
Nice.
Mimi nataka nikurudishe nyuma kidogo.
Sawa.
Wakati tunatizama kwa haraka haraka kwa Tanzania yetu ukuaji na nini, tuko tuna masuala ya tuzo. Lakini sasa hivi kama hamna kabisa.
Ndio.
Na wasanii kama nyinyi inabidi mpewe tuzo kwa sababu nyinyi ni watu ambao mlipush muziki ukakua umefika paka hapa ulikofika.
Yeah. Yes.
Nini maoni yako? Unatamani nini kifanyike?
Mi nafikiri labda usitishwaji wa hicho kitu inaonekana kilikuwa tuzo zilikuwa haziendani na yani zilikuwa haziko sahihi, yani kulikuwa kuna mapungufu makubwa, unaona. Kwa hiyo na serikali ya Jamhuri ya Muungano chini ya Mheshimiwa Rais hataki kona kona, Mheshimiwa Magufuli hataki kona kona nyingi, na ndio maana anataka vitu viende sawa.
Oh. Yeah, nataka straight. Yeah.
Sasa naona waliokuwa wanaandaa kidogo walikuwa na magumashi mengi, wakaona hapa sasa kuna kutumbuliwa, wakaona wasimamishe.
Yeah.
Lakini mimi nashauri kama wanatokea sponsorship ambao wanaweza kuinvest, BASATA ipo, wataenda wataomba kibali pale na kuzirudisha tuzo za Tanzania, na wasanii wakapata heshima yao na wao wakafarijika kwa kupewa ile heshima na kuona kwa kazi yao ambayo wanaifanya ya sanaa.
All right.
Ila ili jina la babu hivi ili jina la babu samani, kiukweli nahitaji kujua ulijipa mwenyewe ilitokeaje mpaka ukapewa jina la babu?
Wakati huo tuko Mawingu Studio chini ya usimamizi wa DJ Bonelab.
Yeah. Yeah.
Sisi unajua sisi wakati Gangwe Mob inaanza tuliingia kwenye mashindano ya Don Bosco, kituo cha dini ambacho kilikuwa kinaendesha rap.
Yeah.
Okay.
Sasa pale ndo producer Boni alituona pale akawa akatuchukua kama wanamuziki ambao anatutoa yeye chini yake. Sasa tulikutana na wenzetu pale kama tuliwakuta kaka zetu kwanza UNIT, kwanza Unit, tuliwakuta GWM, pia tukakutana na wadogo zetu Manzese Crew kina Nalon.
Aha. Mhm. Mm.
Sasa wale jamaa mimi nilikuwa yani nikikutana nao najaribu kuwabadilisha sana. Kipindi kile unajua ule usela sana ule gangster na nini, yani ile tunataka kuiga kila kitu kutoka Unyamwezini ile, si unajua
Yeah, sure.
Ehe, yeah.
yale mabifu na nini. Sasa mimi nilikuwa na sipendi hivyo vitu.
Okay.
Yani mimi nilikuwa nawanyosha sana.
So unaniambia by the time nenyewe mlikuwa mna magenge ya uharibifu.
Yalikuwepo, tulikuwa tuna yani tulikuwa tuna ile hip hop battle kabisa, yani tunatoka hapa labda sisi tunatoka Temeke Mikoroshini tunaenda Yombo kwenda kushindana mitindo huru,
Okay.
Yeah.
au tunaenda magorofani.
Ilikuwa haina athari.
Ilikuwa kuna kipindi kidogo ilikuwa inataka kuleta athari. Sasa tukaona huku tunakoelekea sasa siko
Siko. Mm.
Okay.
wakati ule ikawa imeenda ikakuwa kuwa kidogo mabifu na nini na nini mpaka watu kutekana, tukaona huku siko.
Aha.
Sasa mimi nilikuwa nikikutana na wadogo zangu wale Manzese Crew na nani, naambia bana hizi hizi, yani ni mtu ambaye nilikuwa na washauri sana.
Amani yani.
Kule
Jamaa akasema ah, huyu jamaa anafaa aitwe babu. Kwa hiyo ndio babu babu babu.
kuwa babu.
Mwanzoni walikuwa wananiita kwa uoga, wanalificha ficha. Baadaye nikaona mbona ni identity tu, ni jina zuri, sio babu wa mvi au kula chumvi sana, nimekulia tu kwenye game.
Babu. Okay.
Yeah.
Unajua kwa nini sijui nani alileta huo utamaduni? Kwa sababu tumezoea kwa sehemu kama Marekani wiki moja nyuma iliyopitia, ni wiki mbili au moja toka ambayo amefariki yule rapper, ni jina linanitoka kidogo.
Wiki. Yeah.
Yes, yeah. Asante sana. Ni wiki moja. Nani alikuwa analeta huo utamaduni wa kuleta battle, kuleta zile beef kati ya street na street ama hizo genge za uharibifu?
Unajua ile inatokana tuna jinsi ambavyo kila mmoja anataka awe juu na kila mmoja anataka side yake ionekane iko juu.
Okay.
Sasa ikipitiliza ndio zinatokea athari kubwa ambazo sasa zinapelekea mpaka watu kuuana.
Oho.
Kwa hiyo hiyo ni friction ambayo inatakiwa kama inaanza imalizwe mapema kabla haijafikia huko.
All right.
Yeah.
Okay.
Tuko na Inspector.
Sawa. Na tuko naye leo dakika 55 zenye ujazo wa kutosha, exclusive interview kutoka kwa Babu Inspector Haroun. Kama una swali lolote la kumuuliza, tafadhali sana unaweza ukashare na sisi kupitia mitandao yetu ya kijamii. ITV The Base kupitia page ya Instagram, The Base ITV kupitia Twitter pamoja na Facebook. There you go. Uliza swali lako alafu tutakuja kuruka nalo tukirudi kwenye maujanja na tuta introduce ngoma yake. Right now, time ya Mr.
Now Person the 1 and 2.
Playlist kwenye 1 and 2. Yeah.
Here we go.